Pride.
Vizuri mnaoshiriki. Sasa labda nianze kwa na Amal. Swali ambalo nilikuwa nalo ni teknolojia tumeona inaleta mapinduzi sana hasa kwenye sekta ya kifedha na hasa ikija kwenye upatikanaji wa huduma kwa wananchi. Naomba tujaribu kutueleze tu kwa ufupi yale uliyaona wewe na namna gani ambavyo tunapokwenda huko mbele tunaweza tukaboresha huduma. Karibu.
Asante. Asante Mrs. Mkae na kwa nafasi hii adhimu. Nafikiri kama vile ni mdau wa taasisi za fedha, nitaenda moja kwa moja kueleza especially ni nini hii tunasikia fintech. Nafikiri ni muhimu kuelewesha kwa sababu watu wengi sana wamekuwa wakielewa ili neno fintech labda ni zile taasisi labda zinazotoa fedha na kukopesha tu. Lakini neno financial technology hasa limetokana na ni fintech imetokana na neno financial technology, maneno mawili yakioana. Ya? Traditionally banking siku zote imekuwa ni taasisi sehemu ambayo unaenda kutoa, kuweka au kuchukua mikopo traditionally, lakini kila siku zilipoenda imekuwa inakuja demanding zaidi kwa ajili ya kuongeza customer value. Ni nini zaidi watu wanahitaji? Kwa hiyo technology katika eneo la taasisi za fedha limekuwa ni eneo chanya na pana sana katika kuleta uchumi, kuongoza uchumi wa nchi hii. Sasa kwa sasa hivi ni nini hasa kinafanyika? Tumeona revolution, tumeona mapinduzi katika utumaji wa fedha, especially payments. Sasa hivi ni instant, sio kama zamani ukiweka mpaka ukifikisha. Hata tukizungumza zile EFT zilikuwa zikitumia hours. Sasa hivi kwa kutumia benki kuu unaona zaidi ya mara 4 kwa siku clearance, lakini kutoka kwenye kiganja chako cha mkono tu benki nyingine dakika 2 hela umepokea. Lakini ni sehemu kuu pia kwa watu kufanya investments kama vile unajua bond investments, hizi hati fungani. Ni sehemu ambazo watu wanaenda wananunua bond zao na kuweka na kununua. Lakini pia ni muhimu kwa sababu japokuwa asilimia 30 tu ya nchi hii watu, asilimia 22 to be specific, ni wanafanya financial inclusion kwa kupitia benki, asilimia 70 iliyobakia ni kwa kutumia mobile money. Inatupa records kwamba huyu mtu ni mtu aina gani, ni huyu mtu ana transact vipi, na inatusaidia pia huyu mtu, je, uwezo wake wa kulipa unawezekana. That record is important than keeping the cash. So financial technology actually uvumbuzi wa kila tunapokwenda unatusaidia na unatupa wepesi katika kufikisha huduma, lakini pia ndani ya benki sisi inatupa efficiency ya kuhakikisha kwamba huduma hizi zinawafikia walio wengi. Now tukiangalia pia kwa geographical area, ni asilimia 30 tu ya Watanzania ni wapo katika maeneo makuu ya miji yetu, Dar es Salaam, Arusha, Dodoma, Mwanza, lakini asilimia 70 iliyobakia ni rural area. Na hapa tunaambiwa kwamba sio wote, tayari tumezungumza nyuma kwamba only asilimia 20 ndio financial inclusion. Sasa kitu kama hichi sasa ndio kimekuja kinaitwa partnerships. Sasa hivi ndio utaona kama hapa tulipoambiwa ni nani na nani ambaye anatumia simu kiganjani, ya mobile money, pesa, kuweka hela, umepokea hela labda benki, lakini unapeleka kiganjani. Sasa hizi partnerships ndio zinatusukuma sisi financial inclusion kuhakikisha kwamba tunamfikiaje yule mkulima, tunamfikiaje yule mwana SACCOS mwenye vikoba, tunamfikiaje labda CSO kubwa, labda UNDP na provide, lakini kwa ajili ya kusupport watu vijijini wako mbali. Sasa hapo hizi ndio partnerships. Sisi actually tunawachukulia mobile providers as the big partners, na kama mmeona sasa hivi katika kiganja chako unaweza ukatuma hela kwenda mtandao wowote, lakini pia serikali yetu imekuwa ni mdau mkubwa katika kuhakikisha tunaenda technology. Nafikiri katika East Africa tujivunie sana. Ukiwa Ulaya ukifika mwisho wa mwezi inabidi ufungue sanduku lako utoe barua moja moja kwa ajili ya kulipia internet, kwa ajili ya kulipia nyumba, kwa ajili ya kulipia posta. Uchukue mabarua yako uweke hela uende. Sisi kiganjani through GPG unaweza ukalipia umeme, unaweza ukalipia maji, unaweza ukalipia. Ni technology ambayo kwa kweli we have gone far way beyond. Naomba tujivunie kwa hapo kwa sababu toka tulipokaa hapa tumekuwa tukishawishika na nini kilichokuwa kimeendelea in the Western world. But I am telling you, in the Western world, mobile revolution and financial technology revolution, we are way beyond. Because tunaelewa Statistically kutoka hii asilimia 22 tuliopo sasa kufika hata 30 itachukua miaka kadhaa kufika. Kwa hiyo inabidi tuwe smart enough ni nini tunahitaji kufanya. Now, mabadiliko haya na mapinduzi haya tumesema kwamba leo hapa tulipo tunatumia mobile money, but in 2030 demand haihitaji mobile money anymore. Kwa maana tuna challenge kila siku kufikiria mbele, kesho hawa watumizi wetu wa financial institutions watahitaji nini, watahitaji kipi, na ndio kinachofanya kwamba utaona mabadiliko ya benki nyingi leo, huyu kaleta hiki, yule kaleta hiki. It's a very big competition, but it's what keeps us awake, what keeps us challenged. But kitu kikubwa pia nafikiri tuelewe, tunapokaa pale ndani vitu viwili muhimu vinakuja, lazima tunajiuliza. As much as tunataka accessibility ifike mbali, kila mdau tumfikie, kila mwanakijiji tumfikie. Hivi sasa hivi statistics inasema kwamba angalau kila mtu kufikia service provider wa any finance, labda wakala au benki, ni kilomita 5. I'm sure in the next few years tutazungumzia 2 au 3. Yaani ndio maana kimekuja kitu kinaitwa wakala. Now hivi ndio vitu ambavyo tunajichallenge sisi tunavyokaa ndani, but also most importantly affordability. Yeah? TIS sasa hivi kufanya ndani ya Tanzania shilingi 10,000, je, tutawezaje kufikisha shilingi 5,000? Yeah? Na mobile money kwa sasa hivi tulivyo, tunafikiri tunasikia mambo mengi kwa hata mtandaoni, mara kuna levy charges, mara kuna, lakini tunajipa challenge ndani ya benki kujiuliza, hivi yule ambaye anapokea mshahara 50,000, 60,000, ni vipi tunaweza tukahakikisha hela yake anaipata kama ilivyo, na vipi tunaweza tukapunguza charges? As much as we are financial institutions, yes, we are there for profit making, but these are the things that we are providing for.
Ni kitu cha muhimu sana ambacho huwezi kukipa value. Lakini uaminifu huwezi kusema, huwezi kwenda kwenye taasisi ya fedha kusema mimi ni mwaminifu, hawatakuelewa. Lakini hizi kuna baadhi ya taasisi zimekuja na products ambazo zika drive models ambazo mtu anakopa analipa kesho na wanalipa vizuri sana. Anthony alikuwa anaongelea Kenya. Kenya partnerships kati ya CBA back then ilivyofanywa na Safaricom ya Empower. That thing was oversubscribed, walikuwa benki walishangaa. Na ilikuwa hamna collateral, ni uaminifu wako, watu wamekubali na watu walikuwa wanachukua pesa wanalipa. Kwa hiyo mimi nafikiria sana katika tunapoongelea financial inclusion, taasisi za fedha na wadau wengi tujue kwamba kuna watu wanafanya biashara, wanataka kupata access, wanataka kujumuishwa kwenye mfumo wa fedha, lakini labda hana collateral. Ni namna gani basi tunaweka urahisi wa wao kuja kufanya kazi na kujumuishwa? Hilo ni moja. Lakini vile vile kuna software engineer ameongelea hapa kuhusu complexity. Kwenye financial inclusion, simplicity is the key. Ukiwa na technology solution, technology platform ambayo ni ngumu, umepoteza asilimia kubwa sana. Hata kama ni kulipa kwa USSD, una simu yangu hiyo ya ambayo sio hata sio janja, technology ina support hiyo, utakuta uptake ni rahisi. Kwa hata tunapofanya tunapo develop hizi solutions, nadhani hilo ni swala la msingi sana na litasaidia at least kupunguza swala la complexity ya access na also hii simplicity nadhani ni la muhimu sana. Nadhani niwaachie wenzangu pia waongee, alafu ikibidi kurudi nitarudia mwenyewe.
Asante Benjamin Amao.
Habari za jioni. Yaani nafikiri nimekaa hapa na dollar sign hapa juu eh? Maswali mingi sana yameletwa upande wangu, lakini nanipa hamasa kwamba mlikuwa mkinisikiliza vizuri. Sawa, sasa nafikiri naomba nijibu swali la kwanza kwa dada yangu Carol pale alikuwa anauliza kuhusu ujumuisho wa wanawake hasa kupitia Stanbic Bank. Naomba nikupe tu confidence kwamba Stanbic Bank tuna partnerships nyingi sana kwa upande wa wanawake. Kama umekuwa ukifuatilia platform zetu, even Instagram, utaona tumepartner na United Nations Women just a few months ago. We have been doing quite well kuhakikisha kwamba mwanamke haachwi nyuma. Kuna mambo mengi sana yanaendelea, lakini pia hata wale wanawake wa chini tu, kwa mfano just last week tulipartner na Bakhresa na tulikuwa tuna very good financial awareness kwa wamamalishe pale, ambao tumewaweka kwenye program ya few days Tumewafundisha upatikanaji wa fedha na mambo kama hayo ya kuendelea. So kuna programs nyingi sana zinafanywa, na sio kwamba tunawaacha wababa nyuma, lakini kuna programs za wapambanaji ambazo labda zitakava kwa swali ambalo muendelezo lilifuata hapo baadaye. Nafikiri mazungumzo mengi na maswali mengi yamekuja kuhusu financial records na nini na nini, mambo mengi, maswali kama hayo, vipi utaweza kukopesheka? Ni kitu ambacho lazima tuelewe katika nchi ambayo 30% tu ya watu ndio wana benki na 70% iliyobakia wapo kwenye mobile money, lazima benki ina nafasi hapo ya kufanya kitu iweze kusaidia hii 70% iliyobakia ambayo haipo mjini, labda ipo kijijini, au lakini mtu ana plani yake ya kufanya kitu na anatafuta hiyo hela kwa ajili ya huo mtaji, afanyaje? Basi nayo pia tunaiangalia. So tuna program kwa mfano kama Pambanaji, haijali ni mwanamke au mwanaume, hii Wapambanaji tumeweka link hata online, na naomba niweke challenge hii pia kwa wetu sisi kama Watanzania. Nafikiri my colleague hapa Anthony amezungumza mambo mengi hapo mitandaoni, hapo kuna mambo ya scholarship, lakini utaona watu wanaenda scholarship ni watu wa rika kadhaa, watu wa aina kadhaa, watu wa yani mzazi wake ana hela lakini kapata scholarship. Kwa sababu nafikiri tuhamasishane kidogo. Internet data tunayotumia sana ni tunaenda sana kwenye mambo ya entertainment. Hata kwenye data iliyofanyika Tanzania utaona number 1 usage Instagram, second usage Facebook, third usage sijui nini. Hiyo Google hata haipo. So kwa sisi pale on Stanbic Bank inawekwa kabisa link online, mtu mwenyewe akajiregister, ataingia kwenye hiyo financial inclusion and awareness, ataletwa hapo Stanbic kwa cost ya Stanbic. Nini maana track record, vipi unatakiwa uweke record zako, vipi utakopesheka. We take you through the journey mpaka unaweza kuja kuwa certified. So in that way tunakufundisha kama Mtanzania, kama kijana, nini unatakiwa ufanye. Kikubwa kama benki, labda mimi nijiweke hapa sasa hivi, mimi nazungumzia hapa kwa binafsi tu, lakini ningekuwa na hela yangu, nafikiri hili swali pia last year nilipose. Nikiwa na hela yangu milioni 100 kwenye akaunti yangu, na amekuja tu bwana Anthony amekuja hapa from nowhere, Amal Baziad, mimi nina shida 1 2 3, nahitaji, nataka kwenda kukulima nyanya na shamba langu hivi na hivi, kuna maswali nitahitaji kuyajua. Kumbuka sina history of record ya Anthony wala simjui. Hela ya benki sio hela ya Amal iliyokaa, ni hela ya mtu, kwa hiyo lazima iwe protected. Sikai hapa kwa ajili ya kuwa bias labda kwa ajili ya financial institution, lakini ninachotaka tuelewane na sisi sote tujue ni kwamba kiukweli financial institution, na sio Stanbic pekee, kuna revolution kubwa inafanyika sokoni kuhakikisha vipi inamfikia mlengwa wa mwisho kuweza kuaccess hela. Sisi kama Stanbic pale unaweza ukapata mpaka milioni 50 bila ya kuwa na collateral, bila ya kuwa na chochote ulichokihitaji. Tupe plan yako, sisi tutakutake through at least of financial records na utapata. Kwa hiyo kitu kwanza, kama zamani ulikuwa lazima ujenge jumba ndio uje kutafuta hela, kitu hiko kimetumalizana. So I hope nimeweza kujibu maswali mawili matatu kwa pamoja.
Nani wenye mahitaji maalum kwenye ATM.
Aha, hapa naomba ni watizame ndugu zangu walemavu kwa ukaribu. Nafikiri ni changamoto kwetu, na nitaomba nichukue hii kama changamoto, na nafikiri sio Stanbic pekee ambao tumekuwa nyuma kwenye hili. Nafikiri kama taasisi za fedha inabidi kwenye haya mapinduzi tunayozungumzia, basi inabidi sasa tuende na upande wa pili, tusimwangalie tu kama mwanamke kipekee au kuangalia jamii kipekee, lakini kuangalia wenzetu walemavu wenye mahitaji ya ziada. Kwa hiyo naomba nichukue hii kama changamoto, tuifikishe, tuone nini kinaweza kufanyika cha ziada ili kuweza kusupport wenzetu pia wenye ulemavu.
Asante sana Anthony.
Asante sana.
Kabla sijajibu swali lako moja kwa moja, nirudi pale ambapo Amal ameongelea kuhusu tunapoongelea financial inclusion, idea yake ilikuwa ni nini? Tunasema katika nchi zetu sana sana Tanzania na hata nchi zinazotuzunguka, watu wenye access na kwa huduma za kibenki ni wachache sana. Ameshare takwimu hapo, asilimia haizidi 46, 47. Kwa hiyo kuna asilimia 54 ambao Kiuhalisia ni haki yao, lakini hawana access na taarifa na huduma za kibenki. Lakini pia sisi kama nchi tuna bahati, kwamba niite bahati kwamba tukiangalia mobile penetration over 75% ni kitu ambacho hata nchi zilizoendelea kama alivyosema mama hawana. Kwa hiyo busara ya rahisi kabisa inashauri na kushawishi tutumie hiyo infrastructure kuweza basi kuboresha kufikisha huduma, na tunajikita zaidi kwenye huduma, na hata nitakapoongelea changamoto nitagusa hilo swala la huduma, kwa sababu traditionally huduma za kifedha na huduma za mawasiliano ya simu zimekuwa zikiendeshwa kibiashara zaidi. Kwa hiyo tunapoongelea kutoa huduma za kijamii inakuwa ni swali gumu sana, kwa sababu hata huyu anayeongoza hizi taasisi lengo lake ni kutengeneza faida, wanasema stakeholders maximizing stakeholders return, which is really profit driven. Kwa hiyo inabidi tuchukue tena hatua na kusema tunawezaje kutoa huduma kwa mtazamo wa kutoa huduma nje ya ile hulka tuliyokuwa nayo siku zote ya kutengeneza faida. Na nitatumia mfano kwenye project moja ambayo nilifanya miaka mitatu iliyopita Rwanda. Na I was personally inspired kwa sababu wao kama nchi walikuwa na utaratibu wa kuwafikia watu wanaoishi katika maisha hatarishi. Wao walikuwa wanasema hii ni vulnerable population, kama nchi tuna jukumu la kuwalinda. Kwa hiyo walikuwa na mpango wa kuwafikishia fedha kila mwezi, na ilikuwa inafanyika manual. Kwa hiyo pesa zinatoka Benki Kuu, inabidi yule mtu kule kijijini aende kujisajili, kama ni kata unajisajili kwenye mtu wa kata, ajue nani katika hiyo kaya mko wangapi na kwa nini mmequalify kwenye hilo kundi. Alafu huyo mara nyingi unakuta labda mtu watu wana ulemavu na nini, kwa hiyo kweli wana matatizo, wanahitaji kunyanyuliwa. Lakini huo utaratibu fedha zinatoka, walikuwa wengine wanapewa kazi kidogo, labda kufagia, kufyeka, wanalipwa. Lazima lakini kuwe na orodha ya kuhakikisha nani amepewa hizo fedha na kuwe na accountability. Ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Lakini wao wakasema kwa nini tusitumie mifumo ya kidijitali pamoja na kutoa hizi fedha na kuziwakilisha kupitia huduma za simu za mkononi. Na ilibidi iwe very bold statement katika very high levels kwamba this is what we do. Na walifanya hiyo project, I was part of that project na ilifanikiwa kwa muda mfupi sana. Wale watu kila mwezi walikuwa wanaweza wakaenda nyumbani. Ilikuwa ni changamoto sababu mwingine alikuwa anakuwa na sim card, hata hana simu. Muda wake ukifika kwenda kupokea hela, anaenda kwa ndugu yake, anachukua, anaweka sim card, inaingia. Lakini sasa inarudi kwenye business model.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.